Wazungumzaji wa Kiswahili kote duniani. Leo ni siku ya Kiswahili duniani, siku ya pekee sana. Kiswahili si lugha tu, ila ni lugha tunayojivunia kama Wakenya. Kiswahili ni zaidi ya maneno, ni sauti ya historia yetu, ni kioo cha utamaduni wetu, ni nguvu inayounganisha mataifa, watu na vizazi. Zaidi ya watu milioni 200 huzungumza Kiswahili, kutoka Mombasa hadi Bukavu, Zanzibar hadi Kinshasa, Nairobi hadi Abuja, na hata mataifa ya Asia, Ulaya na Amerika. Kwa mara ya kwanza, UNESCO ilitambua Kiswahili kama lugha ya dunia. Na mwaka wa 2021 ikaamua ya kwamba dunia itaisikiliza na kuisherehekea Kiswahili. Na ndiposa maana tuko hapa tarehe 7 Julai huu mwaka tunasherehekea Kiswahili. Nikimalizia leo, mimi pia nasimama hapa kuwaambia Kiswahili si lugha tu, ila ni urithi, ni utambulisho na ni hazina. Najivunia kuifunza lugha hii na kuona watoto, wanafunzi, watu wazima wote wakiipenda, kuielewa na kuisoma kila siku. Asanteni.